Ah.
Eh, naomba hela yangu.
Una adabu nzuri.
Shemeji, mimi nimekuja hapa kistaarabu na kuheshimu, nachoomba tu ni hela yangu.
Nakuuliza una adabu?
Ndiyo na adabu, mimi naomba hela yangu.
Wewe mambo ya kijinga jinga. Eh? Wewe mwenda simu. Potea mwe huyu.
Najua tu hela yangu utaitoa. Utaitoa hela yangu. Nakwambia hela yangu unaitoa.
Watu wengine wanakosa adabu.
Kwani kafanyaje dogo dogo mbona?
Wewe hii adabu unakuja naongea ongea kama hivi namna gani maana yake vipi?
Anayeyusha juu ya kijiweni hapa.
Utakuja kumdunda misuko yake?
Achana nao watu wenyewe sasa hivi washafariki.
Watoto wengine namna gani?
Kabla hujampiga anaweza kazingua.
Mbona? Humu ndani sijaoa wanawake wawili. Tumeelewana vizuri. Lakini kwa mazingira haya inaonekana mnataka kunipanda kichwani mimi. Hivi huyo kunikoromea mimi? Eh? Huyo kunikoromea mimi? Sasa kunyamaza kwako kimya unamaanisha nini? Kiburi sio? Nakuuliza wewe. Kunyamaza kwako kimya unamaanisha nini? Kiburi au?
Unataka nikujibu nini?
Mimi nashangaa sana. Tangu nimeanza kupangisha nyumba hii sijawahi kupata matatizo kama kila siku wapangaji nyinyi tu wanadada matatizo matatizo alai. Eh?
Tusamehe mzee, ndio hivyo.
Hasa nataka mimi nikusaidieje?
Mwambie dada sikubali mimi niende kijijini, maana maisha ya kijijini magumu sana.
Ah. Sasa ndio maana mimi nikwambia hivi, kama dada yako anakunyanyasa kuna tabu, kuna kule kuna matatizo magumu, uje ukae hapa, mtoto. Upumzike hapa, eh? Utakula raha zako hapa. Pocho pocho, masambusa, nini makababu. Eh? Pesa za kodi utakuwa unahesabu hapa hapa, au sio?
Machozi puku puku puku. Fanya mchezo na tauni nini? Hapa watu mkuja weusi kama mpira baskeli, mtu akifika hapa anang'ana kwa mupe. Kwa mchezo na maji ya tauni. Mjini raha.
Kiukweli leo kama nilivyosema, leo hela ya kulipa sina, sababu huko uliko huko bosi mambo sio mazuri.
Hela ya kulipa una maana yake nini ndio nainuka?
Sasa mimi si mteja wako, lakini
Hey, wewe Sam hujui mambo yangu yanavyoenda sasa hivi ndugu yangu. Yaani hizo story usiniletee kabisa.
mimi nimesema kesho bwana, mimi si mteja wenu kila siku.
Ah, Sam ungeniambia kabla.
Sasa kwa nini mimi nimesema silipi hiyo hela?
Ah, hata kama unalipa mahesabu yangu ya leo mimi nayafanyia vipi labda kwa mfano?
Basi acha mimi niende, basi nitapitisha hiyo hela.
Ah, uendi popote. Uendi popote, naomba hiyo hela sasa hivi.
Leo hela haijatoka mama.
Ah, sitaki, naomba. Neema!
Ibishano huku jamaa.
Sam ameshakula, sasa hivi anataka kuondoka bila kulipa na alikuwa hajasema.
Wewe Neema wewe unifahamu kwani mimi? Neema unijui?
Hataki kufahamu kuna daftari gani ambalo wewe kila siku una sign hapa.
Mimi nakula hapa kila siku.
Hata kama unakula kila siku.
Ngoja. Kwanza nipe hela yangu ya juzi. Kwa sababu uliniahidi.
Sijakataa, mimi sijabisha kulipa. Kwa nini kwanza nisiende kula kwa kina Mama Leila, kwa kina Mama Yasha huko, ninakuja kula huko?
Ukale wapi kwa kina mama Leila, kwa kina mama nani? Huendi kula kule manako ushanyea kambi.
Basi nyie mniamini.
Mimi peke yangu kwenye kibanda changu ndo nakupokea. Kule kwa Faraja ushenzi utamfanyia au utathubutu? Sasa kutoa upepo wote huo.
Toa hela tu hiyo.
Ngoja basi. Niacheni mimi nipite tu hiyo hela naileta.
Unatoa hela utoi hela? Ah, toa hela hapa. Ngapi?
Hapa nitapata wapi hela?
Unaenda umezoea tena. Kwa hela yako iliende kihalali. Mpe. Kula kihalali tupe hela yetu.
Basi sawa, sijakataa, lakini niacheni mimi, naombeni tu mniache.
Wewe. Hey.
Tunaibishana jamani, tunaibishana.
Hey.
Mimi hela yenu nimewaambia ninawapa. Kwa nini mtaki kuniamini mimi si mteja wenu kila siku?
Ah, nipe hela yangu ndugu yangu.
Wewe, yaani hapa huwezi kupita.
Yaani hapa hata upiti hapa kwenye huu
Unachochote
Nataka kula.
mlango.
maliza chakula chetu ni kia yako,
Na unene wako upiti na kuzuia
Namalizia chakula.
malizia tu tupe.
Hiyo hela lazima.
hapa hapa. Haupiti na kungoja hapa hapa.
Wewe malizia tu tupe.
Wewe ongea unavyoongea.
Ai, unataka wewe jamani, dada kakimbia.
Wewe Samu, Samu.
Au si wewe. Wewe. Kwani nakudumu chakula kwanza jamani dada jamani na wewe jamani wewe.
Alafu lile libonge sio hata limepita wapi. Kwenu unamaanisha nini?
Hebu nisikilize, mimi nakujua wewe tu. Simjui mtu mwingine yoyote. Wewe mimi ndo nakujua.
We mwanaume kumbe hauna hata haya. Siku kama jina langu lilivyo ndio yule mtoto alivyo kwangu, ule ni mzigo wangu. Umenisikia Dastani? Ile ni mboni yangu. Popote pale nitakapoenda na yeye ataenda.
Utaelewa wewe. Wapeleka wapi?
Wewe kazi yako nikusema tu hapo mimi sijui chochote, mimi sijui. Mwanaume mzima umelala mpaka saizi, kazi yetu nikugombana gombana tu kila siku. Kwanza amka hapo, mtoto kakaa nje, amka aje alale saizi. Huku natafakari jinsi ya kutoa hiyo kodi ya watu.
Kwa hiyo unanipangia mimi, unanipangia kulala, sio? Hapa kwangu ndio nakaa.
Nakupangia.
Muda wote nikitaka kukaa nakaa. Hata hadi asubuhi ifike hapa nakaa hapa.
Ah, lakini mtoto yuko nje, hata kama anataka kulala kalale chumbani. Kalale chumbani. Hapa si ndio Neema kila siku analala, yuko nje anang'atwa na mbu, kuna baridi huko nje.
Mwache kae nje, kama anataka nje, mwache kae nje.
Endelea basi kukaa kama unaona dini sana.
Anaumwa kweli.
Akae nje kivipi? Hapo unajua tu unatafuta maneno ya kunani, ya kutokulipa kodi. Huna lolote. Lakini ndio hela ya watu utoe.
Kae mtoto yuko nje.
Lala mpaka asubuhi lakini hela toa.
Mtoto yuko nje. Umwe.
Mmekuwa hela mtaji sasa. Kwa mnakuwa mnatulia nyumbani kama majiko sasa. Mauliza choo.
Unavyonisimanga kuhusu mimi kula hela ya mtaji, wewe hujui mtaji ulipoenda? Hujui hela imetumikaje, si ndio?
Naomba sikia kwa ukiongea na mimi unanyoosha maelezo. Usizunguke zunguke mara hivi mara ni. Kwa kifupi, sina hela. Sina pesa aina yoyote. Nikotea. Unaona?
Kwa hivyo sisi tushinde njaa leo.
Utakula nini unaniuliza mimi hilo swala? Yaani wewe swala la kula nini unaniuliza mimi? Mimi sitaki kujua chochote kile pale. Mtakunywa maji madumu yote au mshindwa kunywa maji.
Sasa hutaki kujua kivipi lakini? Mzee nasikia njaa hapa yani. Yaani nasikia njaa mpaka nahisi kichefuchefu. Na hiyo yangu ndo kabisa.
Na mwenyewe njaa inaniuma kali. Sasa tutafanyaje?
Nikwambie kitu. Nenda kwa mama, ndio nani yule mama Angel au mama nani Tina?
Matina.
Nenda kamkope.
Nimempata kanishushua sina tamu.
Basi kama uendi kule nenda kwa mzee Mwamba.
Nani?
Sasa nini wewe unabisha kila kitu? Unataka tufe na njaa. Nenda kwa mzee Mwamba mkope 1000.
Mcheza. Nipe hela nikamnunulie dawa.
Mimi nakusikiliza vizuri tu. Anumani.
Sasa mimi naweza nikatoka nyumbani nikaja kukuongopea hapa jana.
Halafu kwa nini mwanifahamu kama babu yenu? Yaani hela mjechukua hapa mimi ndio nimewaleta hapa mjini.
Kumbe unataka nikuletee mimi hapa maiti, si ndio eh?
Ha?
Eh.
Hizo dawa shilingi ngapi?
5,000 tu.
Ha? Mimi natoa shilingi 5,000 lakini nawe katika madeni yenu, sawa? Tulani makili swala za sadaka. Mimi natafuta.
Kwa hiyo sije tutakupata zaidi. Sasa mzee mama unahesabu nini? Si unipe zote kwa ile tatizo nini? 2,000 tu hiyo.
Wataka zote.
Wewe mtoto unaanza kunibipu eh?
Nipe kwanza.
Au unaanza kunibipu?
Mzee Mwamba nipe hiyo.
Utabaki ndani huko.
Basi ngoja kamnunulie dada yangu dawa.
Hmm?
Eh.
Ah, kama nini?
Ni wacheka cheka nini?
Hapo mtoto bongo. Wewe mtoto utanifanya mimi unitoe roho wewe mtoto wewe.
Wewe mzee wako ujana wako ule na nani afu mzee uje kula na mimi.
Kwani mzee aogi?
Ah, mzee hata hujui kuvaa mwangalie kwenye start.
Pumbavu. Eh?
Toka.
Mtoto wapi mimi nishakumind. Kiza kwa pengine mzee sijui mgonjwa au kweli. Sio kaniletea maiti kweli hapa. Ori. Ori ori.
Karibu, shikamoo baba.
Marhaba, vipi hali yako mgonjwa?
Salama, karibu baba.
Ah, vipi nakuumwa?
Umesemaje? Kuumwa mimi?
Eh, mbona neema kwamba wewe mgonjwa sana mahututi.
Mi?
Unakaribia kufa ndio maana kuja haraka mimi.
Neema yupi yule mdogo wangu?
Eh.
Ah, nilikuwa nimesahau baba. Ni kweli yani naumwa na kiuno hapa.
Unaona mama eh?
Amna sio kiuno baba, ni miguu, yani miguu unajua, si unajua tena hizi shughuli zetu ukikaa kidogo kinani.
Eh, pole sana. Mtoto mdogo anakuja kunidanganya mcheza picha mimi ya Albela anachukua pesa yangu hivi taratibu tu kirahisi. Ah, unajibana. Cheka tu mama, cheka kabisa, jiachie kwa kabisa. Eh. Una raha unacheka furaha. Mchezo umepanga ucheka. Ah, kaka kwa.
Umempa hela baba?
Usijikwinye ukajiumiza bure.
Baba.
Cheka tu mama, eh? Msishona mimi fala.
Bana baba.
Eh. Eh?
Baba kweli naumwa kweli.
Ungeniambia na shida ya pesa lakini sio enjoy.
Ni vile unavyoongea baba.
Sasa mzee amepata nini hapa?
Eh, kwa umekuja mwenyewe. Mfano nimekuja kumwangalia mgonjwa wa chips kuku.
Lakini dada alikuwa dada si uko mwa miguu.
Baba.
Kwa hiyo dozi yake ni chips kuku.
Ah, baba, huku kuna vitamini A sasa si
Ya chips kuku ndio kwa miguu inanyoka.
Lakini mzee Mwamba
Hata haya wewe unakaja kama magumba mpaka kuja kumwangalia mgonjwa kumbe mwana mimi mpumbavu.
lakini
Sasa dawa yenu achemke picha. Picha.
sambo so
baba.
Sasa hii ndio dawa yenu. Pumbavu wangu na soda.
jamani, mzee Mwamba. Sio unacheka nini?
Wewe nani kakwambia uende ukamdanganya?
Sio kitu ungekula nini?
Umemwambia mgonjwa kaja kunifumania.
Bahati yenu siku nyingine msirudie. Shika.
Haya,
Asante.
Kama na shida mnaambia baba sisi tuna shida hivi. Sio kwa mjinga anakuja huko anasema kuna mtu anakufa mgonjwa kumbe nyinyi mna shida.
Baba tulikuwa tuna shida. Baba tulikuwa tuna shida.
subiri kwanza tujanawa.
Ah, tuna nini wewe nawe?
Mzee Mwamba tutakuja baadaye. Amesema na riba.
Oya. Mwenye nyumba, baba mwenye nyumba. Kana limenyota sikangaga.
We nani watusumbua?
We chula unauza mimi nani? Wewe wakuniuza mimi nani? Mke wangu.
Hatufungui mlango.
Unasema?
Hatufungui mlango.
Huyo mwanamke wangu mimi kanyamaza kimya. Wewe chako bangu unaongea sio?
Hata mimi pia na haki ya kuongea.
Wewe nani unasema pia eh?
Nika shemeji yako.
Okay, sikia. Ndakuzulia nikilio hapa talia.
Jaribu.
Watu wote eh?
Jaribu kama mwanaume kweli. Lala huko.
Mtoto wewe ujasiri wa wewe unakupa nani? Wewe mwanamke.
Wewe sikiliza, unanipigia kelele sawa? Ulikotoka nenda kalale huko huko na maulevi yako, sikufungulii mlango leo.
Unasema?
Umeshanisikia?
Mimi nikaa nje. Wewe unaniambia mimi nikaa nje unanipangia mimi masharti. Yaani wewe mwanamke unanipangia mimi masharti.
Nishachoka kila siku kufua tu, siku kila siku.
Safi sana.
Harufu inachafuka tu pombe
Safi sana. Don't sema I know the fool is a person who talks because want to talk. Unanipangia mimi masharti. Oh, kunipangia mimi masharti. Huyo mzee Momba atakuja kuwa shahidi.
Lala huko huko, mwangalie kwanza.
Tachimba kaburi ndani hapa. Andazimu. Wewe unaanza mimi nje. Mimi nala nje kana limenyota nala nje. Unajua Ningejua ningewa kobi mdogo. Sema yeye ndazimu. Mimi na hapa hapa. Watu wanipigie mapanga nini baridi. Ukimfanyaje shega? Potelea pote.
Unatupigia kelele.
Mesha napiga kelele leo. Kesho utaelewa mziki huu walipumba au flaba gani. Kwangu mimi. Kesho asubuhi kabisa utajua hii timu kama abajao au mtazimu gani. Nakufungeni 3-0, amrudishi hata moja. Nalala.
Wewe.
Asante. Asante nalala mimi. Mbu sadaka yenu. Kule nikitoga na nyinyi.
Hatutoki, hatutoki, mmoja hatutoki. Hatutoki. Wewe tuonee kila siku hatutoki.
Usinishike. Usinishike. Nakwambia niache. Sema niache. Unanipigia nini? Wewe mimi sina taifa kwani majirani.
Ndakuumiza, siogopi mjumbe, askari wala mtakimu mwingine. Nyinyi mnaanza nini nje? Arudi mtoto wa kike hapa.
Tutarudi nakwambia bastard.
Ndakuumiza.
Tutarudi utaona.
Ndakuumiza. Shika hilo jitu lako. Mweo mmoja. Upe katikiti ma. Tamuua mtu, takuja kumuua mtu, mimi nitakuja kumuua.
Kiukweli mimi siwezi kurudi kwa shemeji. Sijui anang'ang'ania nini.
Wewe urudi usirudi, mimi hata sitaki kujua baba. Mimi naomba jambo moja tu, huko tulichoanzisha ni moto tumeuanzisha. La maana mimi naomba moja tu, tusaidie. Yaani hapa ninachotaka mimi nataka nauli tu nirudi kwetu. Alafu mtiti wake ndo tuje dada dada nini?
Sasa sasa na wewe mimi ndio nileta mjini. Mimi ndio nileta mjini hapa.
Sasa wewe mpaka unitoe kijijini jamani. Wewe si unaona shida ambazo napata hapa kila siku. Kumaanisha kwamba unampendelea mtu upande mmoja, mtu mwenyewe anadunda dunda kila siku.
Dada, unaongea nini? Baada ombe sehemu ya kuishi unaomba nauli.
Aishi wapi? Aishi wapi?
Lakini mzee mama si unatusaidia hapa tukae.
Ah, msiletee kesi. Mimi sitaki kesi. Mwanamume yule anapiga kama bondia, sitaki kesi. Alifanya fujo hapa, matokeo yake mimi nitakutoka na shoka.
So nini?
Nitapiga shoka mimi.
Baba, mimi mambo ya kupigana na shoka.
Baba.
Na salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Ah, vipi hali yako?
Salama kwema.
Ah, salamu.
Jamaa siku.
Ah, nashukuru alhamdulillah na wageni hawa bwana. Kila siku kesi hapa.
Baba, mimi ndio maana nakwambia utusaidie kwa sasa hivi tuende.
Rudini kule kule mkauane.
Labda tunakusubiri.
Wapi? Ondokeni hapa.
Baba, samahani, labda naomba niingilie.
Naam.
Kuna kitu gani kwani?
Ah, wewe hawezi shemi wewe umeshazoea hawa.
Baba, sisi tunakungojea.
Nendeni jamani, nendeni.
Sisi tunakusubiri.
Nendeni. Kila siku kila siku ngumi.
Dada, sio njia, twende huku.
Alafu
Tunaenda huko kufanya nini dada?
nendeni kwenu, nendeni. Kwa matatizo bwana hao.
Kwani baba anataka kuniambia kwamba huyu mwanamke ndo anayepigwa na mumewe kila siku?
Lo, sasa hivi hapigi tena ngumi, sasa hivi ana kirungu kama cha polisi. Ndio anachompigia mwanamke kichwani. Yule mwanamke sema kama akili zile kwa 50 rasa 50 majeruhi.
Hivi wanakuwaje wanaume wanakuwa hivi baba lakini?
Achana nao bwana, sikiza. Umekuja in time. Hapa kuna uchaguzi wa viti maalum kuhusu madiwani. Twende upeleke kwa mwenyekiti, twende twende.
Wacha.
Faraja, ndio maana nakwambia naomba utufadhili kwa sasa. Hebu angalia maisha yangu yalivyokuwa sasa hivi. Mimi ni wakufikia hapa kweli? Eh? Naomba unifadhili kipindi hichi tu kifupi namna hii. Sidhani kama hali yangu itaendelea kuwa hivi. Sina pa kwenda Faraja. Hivi kweli nirudi kijijini? Na wewe unajua maisha ya mjini yalivyo magumu. Na mdogo ananingoja, na ndugu wengine, na maisha ya kuyaendesha. Nisaidie.
Wala usijali shoga yangu, mimi nitawasaidia lakini sitawalipa. Mtakula tu.
Kwa Yaani mimi nina shida hata ya kulipwa Faraja, yaani hamna hata shida. Unajua kitu kinachodhalilisha binadamu mara nyingi ni tumbo Faraja. Tumbo likishajaa hamna shida. Yaani mimi hapa nitakufanyia kazi, Neema anafanya kazi, si ndio? Tutafanya kazi kwa bidii Faraja, wewe ndio msaada wetu wa mwisho. Wewe tusaidie tu chakula, hata ukoko sisi tutakula, hatuna hata shida. Tupe kazi, tutafanya kazi kama mbwa. Wewe unatuonaga tunavyofanya kazi. Tusaidie sasa hivi, tutufadhili.
Usijali, mimi nitawasaidieni mpaka hapo utakavyodunduliza pate kufungua tena pale. Sawa, lakini kuwalipa shoga yangu hilo ndo sitoweza. Mtakula tu.
Lini Faraja, lini? Dunduliza lini Faraja? Hali yangu ndio ishakuwa hivi, najiona mwenzio. Yaani maisha haya. Hivi kweli banda langu mimi lilikuwa mtaa huu, banda langu mimi lile katika mabanda haya. Leo hii mimi Mboni nimekaa kwenye banda la Faraja na kula ukoko.
Lakini dada yangu, tuseme mwendekeza shemeji, ungekuwa mbali. Sasa hivi usijutie. Tujue tutafanya nini. Ufikirie sasa hivi.
Hata kama hebu angalia leo mimi nakula makoko, makoko kabisa bila hata mboga Neema. Mtu ambaye nilikuwa ninapika najaza wateja. Hebu fikiria wale wateja wote sasa hivi wote wale wangu wanakuja hapa. Mkongo, wale wa chuo, wote wanakuja hapa kwake. Basi hata shoga yangu anifikirie kazi zote ninazozifanya, wateja wote wanaokuja kwa ajili yangu. Anipe hata hela kidogo, alhamdulillah, na mimi niridhike. Hata kama nilimwambia sitaki kulipwa, lakini ndo hata kunilipa mimi ananilipa makoko leo.
Yaani dada yangu, mimi kinachoniumiza zaidi, nahangaika, napika, nafanya mikazi mingi, alafu mwisho wa siku nakuja naambulia makoko. Kweli.
Mimi mwenyewe kinaniuma Neema. Maisha yangu sikudhani hata siku moja kama yatakuja kuwa hivi, ila ndo hivi yalivyo. Sasa tutafanyeje? Hatuna jinsi.
Faraja, chakula kitamu sana leo.
Chezea mie we.
Hongera.
Asante.
Ah, kweli dadangu unajua kupika. Hata mimi chakula cha leo nimekubali. Yaani mtu kila anatamani tu aendelee kulaga.
Umeona eh?
Yaani dadangu na kiwango kama umesomea.
Lakini sasa kwenye ukweli lazima tuseme chakula hiki kitamu sababu Mboni na Neema wako hapa. Sio kwa ajili yako. Sote tuko hapa kwa ajili ya Mboni.
Ili banda la nani? Banda la nani hili?
Ili banda la Mboni la kwa La kwako Faraja.
Eh? La kwangu eh. Sasa kama umeshiba ondoka. Sawa eh? Kama unajisikia kuendelea kula kula.
Kitamu kweli.
Bwana eh, kama mmeshiba mwende, msinichanganye.
Ona anayekipika huyo?
Angalia yangu.
Ah, so hivi ndio ukapika?
Ndio maana
Huyu sio huyu, huyu. Huyu tunampa tu sifa sababu kibanda ni cha kwake. Ukubali. Au sio eh?
dada yangu anajua kupika damboni. Mimi napata maarufu kwa sababu ya yule dada. Sasa mimi nakwenda kwa kitu kizuri kweli.
Au sio?
Hata kama mtu kula mtu anajisikia kweli na hamu ya kula.
Afu nyie komeni, mmesikia? Sikuwaita hapa. Sawa eh? Mnaweza kula kuleni kimya, hamwezi nyanyukeni.
Ndio maana na sisi tushakwambia ukweli, tumekuja kwa ajili ya Mboni. Kwani tumekosea?
Haya, mchukueni huyo Mboni mwende naye.
Kwani umetuita?
Kama mnampenda si mumpe mtaji. Kwani mimi nimeokota nyinyi ndio mjifanye mnajua sana kumsifia? Hi? Afu watu wengine vipi hawa?
Toka hapo, ona mdomo kuzidi urefu wako wewe pumbavu.
Haikuhusu.
Haya.
Mwangalie ovyo.
Baya.
Kizuri dada yangu kinasifiwa.
Ovyo, pumbavu, toka hapo.
Hivi nyie nawauliza ni achawi au kitu gani? Kila mtu akija bandani namtaka Mboni namtaka Mboni. Haya, kuna nini hapa?
Faraja, hamna kitu. Unajua hawa watu wanaokuja hapa Faraja wanataka tu kutugombanisha mimi na wewe. Mfano kama wale wateja ambao walikuwa wateja wangu kipindi kile nina banda langu pale, ndio wanakuja wamehamia hapa wote. Sasa wanachofanya sasa hivi wanataka tu kunidhalilisha ili unifukuze nisiwe hata na sehemu ya kula, shoga yangu.
Wateja wataka kutugombanisha. Inahusu nini? Kila akija hapa wanamtaka Mboni. Oh, Mboni ndo anajua kupika, Mboni ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakoroga uji hapa.
Faraja, sasa hujui kupika wakati kila mtu anajua ili banda lako, shoga yangu.
Sasa naona hamjanijua.
Eh?
Sawa, kama mmekuja kunishusha jina, sasa ndo kwa taji. Unakaa hapa? Unakaa kwani madogo? Haya mwende. Anza wewe.
Faraja.
Nenda.
Faraja, usifanye hivyo shoga yangu, nakuomba Faraja, nakuomba.
Bibi we. Vipi?
Faraja, nakuomba, nakuomba.
Dada wewe usinishushie mudi sawa? Usinishushie mudi. Haya. Nenda nenda. Mwende mwende mwende.
Faraja, we shoga yangu unanifanyia hivi.
Mwende mwende mwende.
Faraja, we shoga yangu mimi.
Shoga yangu kitu gani? Uchawi wako huko. Umesikia? Usiniletee wanga.
Faraja, mimi leo mimi mchawi.
Ndio, kama ana kujali sange kupa mtaji. Haya. Mwende mwende mwende. Msiniletee giza hapa. Haya haya. Ovyo. Mboni Mboni anajua kupika Mboni, sio msaidie.
Unajua mimi nimekuvumilia sana. Unaongea wewe, unaimba wewe. Hapa nilikofikia inatosha mzee wangu bwana.
Mimi sio kama nafanya ngonjera, mimi nakwambia ukweli. Nataka nyumba yangu nukta.
Ah, sasa nyumba unatakaje takaje? Ndio maana nikakwambia unipe mwezi mmoja, alafu kisha niongezee mwezi mmoja mimi nitakuongeza hata pesa.
Nakwambia hivi, hata hizo ninazokudai nimekusamea haja yangu, unipe nyumba yangu, sitaki kukaa hapa.
Sasa unaanzaje kunisamehe? Hata mimi sitoki basi. Maana tuelewani.
Kwa sababu una panic. Una panic nini brother? Haina haja kupanic. Hapa ni kuondoka kwenda mbele.
Unajua mzee una maneno ya shombo sana.
Kwani nimemwagiwa samaki mimi? Nimemwagiwa pamba la samaki?
Mimi nimekuvumilia muda mrefu sana.
Eh?
Leo na utaniambia vizuri. Ingia ndani.
Nataka Kiswahili.
Nasubiri kwanza.
Wewe baba, wewe baba.
Ngoja kwanza.
Hasa nipeleka wapi?
Ingia ndani kwanza. Ingia ndani kwanza.
Jamani, Mungu, Mungu.
Ingia ndani kwanza.
Toba roho yangu.
Alafu ndio unakuja kunielewa kama mimi mzee.
Ah.
Ngoja kwanza.
Sasa fanya. Hey! Toba. Majirani, majirani hapa. Toba roho yangu.
Usinishike mimi mwenyewe naogopa. Unajua nini? Huyu atakuwa Faraja. Wale wamejuaje sisi tuko hapa? Eh? Mimi silali tena. Sogea huko.
Mimi naamini kama ombi la Chonde ni zaidi ya tafadhali. Na hapo nilipo nimechanganyikiwa kabisa ndugu yangu. Kwa uwepo wangu hapa nahitaji unisamehe. Naomba unisamehe ndugu yangu.
Dastan, hivi wewe kwa akili yako kabisa unahisi kwamba hii ni sehemu sahihi wewe kuwepo, sio?
Kiukweli sio sehemu sahihi. Na ndio maana nakuomba msamaha. Naomba unisamehe.
Kama ni msamaha Dastan, labda nikuambie kitu kimoja. Kama ni msamaha, muombe babangu na sio mimi.
Mimi nalijua hilo lakini nimeamua nianze na wewe. Nahitaji kusamehewa ndugu yangu. Nisamehe.
Neema. Unajua nini, mimi nishafikiria jambo moja. Kuliko tukae hapa, tumekaa hapa kuanzia asubuhi. Hivi kwa nini tusiende kwa mzee Mwamba kule kule nyumbani kwake hata kama tumefukuzwa? Alafu tukamwombe nauli turudi zetu kijijini. Maana tutakuwa tunakaa hapa kila siku kushangaa shangaa magari hadi lini sasa?
Hilo pia wazo zuri, au twende basi au?
Tunafikaje?
Mchezo wetu ule ule mmoja, tunaingia kwenye daladala tutajuana huko huko.
Wewe uingie kwenye daladala una hela wewe? Una hata shilingi 100 hapo, uingie kwenye daladala wewe sasa hivi.
Sasa unaogopa nini? Wewe twende.
Naogopa nini? Wewe makonda hao unawajua akitupiga. Na mimi hali yangu nitafanya nini? Tujue tu tunafikaje huko.
Tuna ile pale gari. Twende bwana.
Wewe kama unataka tufanye ule mchezo, labda nikwambie unajua tufanye nini? Tutafute gari ambayo imejaa ndo tupande. Mpaka saa ya kushuka kwenye kituo kile tumefika ndo tushuke. Ila ukisema tuchukue gari ambalo limenani limeweka watu kidogo, tutabondwa kama nini, mimi sitaki.
Ila hapo twende.
Hilo lina watu kidogo.
Ah bwana wewe.
Ehe, hilo hapo tena.
Twende hapo.
Basi ndio hivyo, sisi tulipofika pale hizi taarifa tulikuwa tatu na kiukweli. Naomba tu tusamee bure, usije ukafikiria kwamba tumefanya makusudi. Tumefika pale nyumbani mida ile ndo majirani pale wakatuambia, ndo nikamwambia Neema hapa la maana la kufanya tuje mpaka hospitalini. Ila naona aibu hata cha kusema kiukweli. Yaani huyu mwanaume ni ananiaibisha jamani, ni ananiaibisha. Neema shemeji yako ni ananiaibisha. Mimi sijapata kuona.
Wala usijali. Ingawa mumeo mwenyewe ni waga haishi kuomba misamaha.
Hey, hapa tena. Haoni aibu?
Anakuja.
Sasa kwa nini usimfunge?
Wala mimi sioni kama kuna haja ya kumfunga. Umeona? Sababu naamini kabisa kwamba mateso anayopata saizi hapa ni zaidi hata kama angekaa ndani.
Yaani mtu kama yule lenye liroho la kinyamanyama namna hiyo mtakiwa kwanza mumfunge. Alafu ukiacha hivyo, yaani akifika kule jela kule nako, hayo mateso ambayo unayasema yapate mara mbili yake. Kwa sababu li mtu linyama kiasi kile mimi silipendi, sitaki hata kulisikia. Simpendi. Sitaki hata kumuona kwa macho yangu. Hata sijui nitokaga nalo wapi.
Hivi yule si mume wako wa ndoa?
Hamna, mimi yule sio mwanaume wangu wa ndoa. Sijui hata nikwambieje, lakini ni ile design ya mwanaume ambaye yani tulipendana tukakaa muda mrefu, nikaona tuishi tu wote, lakini mimi hajanioa. Hajanioa kabisa, tena sija kaambia watu amenioa, mimi hajanioa.
Sasa wewe umewezaje kuvumilia mambo yote wakati yeye si mume wako wa ndoa?
Hamna, yani ni mapenzi tu. Yaani mapenzi, si unaelewa tena maisha ya siku hizi. Mtu unaonana na mtu, mnapendana. Unaona labda siku moja huyu mtu atabadilika, aje aone kama ambavyo unaona, labda aone mapenzi yangu, lakini kwa yule wala haijawahi kutokea, lakini sidhani hata kama itakaitokea.
Hongera. Maana ni wanawake wachache sana ambao mimi nawafahamu wanakuwa na moyo wa uvumilivu kama wako.
Hamna. Nini? Eh?
Kwanza kabisa mimi nashukuru sana kwa kuja kuniulizia babangu.
Usijali, hayo ni maisha kaka, katika hali ya kawaida, si unajua mjini mjini tulivyo. Hiyo ni kawaida kabisa, kwa hivyo usijali.
Asante.
Karibu.
Ila babangu ameniambia ni mwanamke ambaye ni mchapakazi sana.
Kweli?
Yeah. Ameniambia wewe ni mama ntilie, sio?
Eh.
Okay. Mara nyingi napokaa naye anakuzungumzia sana. Anaambia ni mwanamke ambaye unajituma, unajiamini, ni mchapakazi kwa kweli.
Kweli? Jamani, nashukuru sana kwa kweli. Yaani sikutarajia hata siku moja kama baba anaweza akaniona kwenye jicho hilo. Nashukuru sana.
Haina tabu. Pia tumezungumza, akanieleza kwamba mlikuwa mnahitaji kusaidiwa nauli ya kurudi kijijini, sio?
Ni kweli kaka.
Sasa mimi nina wazo tofauti kidogo na hilo. Nimewaza kuwasaidia. Nafikiria kufungua mgahawa mkubwa sana, alafu nataka ufanye kazi hapo.
Kweli?
Yeah, serious. Kutokana na wasifu niliopewa kuhusu wewe, nafikiri una deserve kufanya kazi sehemu kama hiyo. Kwa hiyo naomba usahau habari za nauli ya kijijini.
Kaka, asante. Asante sana, asante sana, nashukuru.
Haina tabu.
Mungu, naweza hata nikachanganyikiwa. Asante kaka. Asante, Mungu akubariki jamani. Asante kaka, utatusaidia kweli?
Kutokana na sifa ambazo nimepewa kuhusiana na wewe, I think haitakuwa vizuri kwamba urudi kijijini wakati una uwezo wa kufanya kazi.
Asante kakaangu jamani, asante, Mungu akubariki. Asante kaka. Kaka, asante, Mungu akubariki jamani. Asante jamani, asante.
Basi basi.
Asante.
Baba yuko wapi? Johnson, mbona unalia nini?
Kuna nini?
Eh? Johnson.
Shemeji, siongea naye, kuna nini? Mbona hivyo?
Baba yuko wapi? Niende nikamwone mwenyewe.
Johnson, kuna nini?
Eh? Wewe. Baba yuko wapi?
Baba yupo.
Eh? Eh?
Nye jamani.
Baba yuko chumba gani niende? Eh?
Dada jamani.
Dastan, baba yangu amefariki kwa sababu yako. Mimi na wewe tunafahamu. Sasa mimi ninachokuahidi ni kitu kimoja tu Dastan. Sitakuchukulia hukumu wala sheria aina yoyote Dastan. Ila amini nakwambia, ulimwengu utakufundisha. Utapata kifungo cha ulimwengu Dastan.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Siku moja utajua Dastan. Siku moja utajua. Umeona? Wewe wakati unafanya yote huko nyuma hukujua kama ipo siku utanipa mimi pain namna hii na wewe utaumia namna hiyo Dastan.
Bado sijaelewa una maana gani.
Hata kuelewesha wengine Dastan.
Sababu babu.
Sasa tatizo lako unakata sana, ndio shida hiyo.
Aza zikate wapi? Zinakata nini sasa tena? Mimi nakusovu ujue asubuhi summertime unakuwa unapotea.
Kama kawaida.
Ah, poa poa. Ngoja kwanza nichukue hela. Wewe sisi unaleta nani hapa 300 300 zako?
Dharau hizo babu.
Ah ah, tulia bwana.
Dharau babu.
Yako mawili tu leo.
Yako mawili. Ah.
Kiliko kwa chuma changu kile.
Wewe acha masiara wewe.
Nakwambia kile chuma kiliko changu mimi nilikuwa napoza.
Wewe yule mtoto wa kishua unajua yule?
Poza lau hizo kamkubwa. Yaani mimi niko hapa upande B yule pale mpalaseli turbo fresh, yani nakwambia.
Ulivyo hivyo hivi.
Na kwa haya maisha tu mimi nimepotea, uliza yani. Wakina skanga daga mchanga nini? Wadogo sam kidongo sam pompi, nilikuwa napoza kile chuma. Hizo dharau sasa baridi.
Neema, hakikisha unafanya haraka, upange kila kitu sawa, eh? Sawa. Alafu uende ukawasimamie wale. Maanake ikifika saa 6, sasa hivi ni asubuhi na hatujafanya chochote. Saa 6 wale watu wanakuja wanafanyia mkutano hapa, alafu wanataka lunch hapa hapa. Kwa hivyo tuhakikishe tunaenda na muda. Sawa? Eh? Uhakikishe kila kitu umekisimamia na wapishi kule jikoni pia umewasimamia, sawa? Alright.
Asubuhi.
Salama Johnson, mbona saizi asubuhi kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo lolote. Ila tu ni kwamba nina furaha sana siku ya leo.
Shikamoo.
Marhaba, mzima? Salama.
Yaani kama kuna chochote kile chenye furaha ni hilo niambie tu sasa hivi, manake tayari ushantia wasiwasi. Ehe, kuna kipi kipya tena?
Kwa kifupi ni kwamba unafahamu ule mpango ambao tulikuwa tunapanga siku zote. Basi mimi nakwambia leo umefanikiwa. Na hapa ninapokuambia tunaenda kufungua hoteli kubwa sana.
Hapana. Kweli?
Serious? Serious, yani kila kitu kiko sawa.
Yaani sitaki kuamini. Yaani nimefurahi sana. Asante sana.
Usijali, usijali. Kama nilivyokuambia mwanzo, wewe ni mwanamke ambaye unajituma.
Asante sana sana.
Umeona, na mimi nimeridhika.
Asante.
Sasa kwa nini tusipate mafanikio? Sio?
Asante sana, asante sana jamani. Asante sana.
Sasa nimefikiria hivi, kutokana na kwamba kila kitu kinaenda sawa, nafikiri huu ni wakati mwafaka sana sasa wa Neema kwenda shule.
Ngoja. Neema, njoo njoo njoo, acha kila kitu hapo, njoo mara moja, njoo. Msikilize kaka Johnson hapa.
Nimesemaje? Kutokana na kwamba kila kitu kinaenda sawa na mambo yanaenda vizuri, sasa ni wakati mwafaka sana wa wewe kwenda shule.
Amini.
Yeah, serious. Sasa kama kila kitu kiko sawa na mambo yote yanaenda vizuri, kwa nini tusikupeleke shule ukaenda kuongeza elimu yako? Ha?
Amini.